Taarifa kubwa muda huu tunaambiwa kwamba Israeli kule watu 11 wameangamia baada ya roketi kupiga kwenye uwanja wa mpira wa Golani. Roketi iliyorushwa kutoka Lebanon hadi katika milima ya Golani inayokaliwa na Israeli imeua watu 11 siku ya usiku wa kuamkia leo hii, shambulio baya zaidi dhidi ya raia nchini Israeli tangu Oktoba 7. Jeshi la Israeli linaituhumu Hezbollah kuhusika na shambulio hilo. Wanasema takribani watu 11 wameuawa siku ya jana baada ya kurushwa kwa roketi kwenye mlima Golani inayokaliwa na Israel. Hezbollah kutoka katika nchi ya Lebanoni inahusika na shambulio hilo kwa mujibu wa jeshi la Israeli. Na wanasema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba vuguvugu la Kiislamu la Lebanoni litalipa gharama kubwa kwa shambulio hilo lililokumba mji wa Kilabu wa Majdal Shams. Hezbollah kwa upande wake wamekanusha kuhusika na shambulio hilo. Watu hao 11 wenye umri wa miaka 10 mpaka 20 waliuawa wakati roketi ilipopiga uwanja wa mpira wa miguu huko Majdal Shams, jeshi la Israeli limesema, huku 19 wakijeruhiwa kulingana na waokoaji. Kwa mujibu wa polisi wa Israeli pamoja na jeshi, wanasema roketi zilipiga maeneo mengine kadhaa kwenye eneo la Golani. Anasema kwamba tutajiandaa kujibu Hezbollah, tunakamilisha tathmini zetu na tutachukua hatua. Msemaji wa jeshi la Israeli Galali amesema katika mkutano na waandishi wa habari na kuongeza kuwa ni shambulio baya zaidi dhidi ya raia wa Israeli tangu Oktoba 7. Nchini Mali pia tunaambiwa jeshi la Mali pamoja na washirika wake wa Urusi wamepata hasara kubwa dhidi ya waasi wa CSP. Maeneo ya Tinzaouaten yamekuwa ni kitovu cha mapigano tangu siku ya Alhamisi kati ya waasi katika mfumo wa kimkakati wa kudumu wa CSP pamoja na jeshi la Mali linaloungwa mkono vikali na mamluki wa Urusi. Jeshi la Mali pamoja na washirika wake wa Wagner wanadai ushindi, lakini kwa kweli vimepata pigo na hasara kubwa kulingana na vyanzo kadhaa. Wanasema katika taarifa tatu tofauti kwa vyombo vya habari, jeshi la Mali limetoa toleo lake na la hali ya mambo, limekuwa likikabiliana na muungano wa magaidi na limekiri kupoteza askari wawili wakati katika kambi ya adui zaidi ya wapiganaji 20 wameuawa. Toleo hilo la matukio limekanushwa na waasi wa vyanzo vingine kwa uhalisia, wameeleza msemaji wa wapiganaji katika kundi hilo la CSP. Wanasema jeshi la Mali pamoja na washirika wake siyeweza Wagner, mamluki wa Urusi wamepata pigo pamoja na hasara kubwa. Chanzo chetu kinaonyesha picha zilizopigwa kwenye uwanja wa mapambano na waasi hao. Matangazo pamoja na picha kabla ya kuhitimisha ripoti ya muda imeonyesha vifo na kutekwa kwa maadui kadhaa. Afisa aliyechaguliwa kutoka katika kaskazini mwa Mali ambaye hawezi kutuhumiwa kuwa ni mfuasi pamoja na waasi anathibitisha habari hii. Kulingana na yeye, anasema mamluki kutoka Urusi pamoja na jeshi la Mali wamepoteza katika vita vya siku tatu zilizopita katika eneo la Tankwile na wamepata hasara kubwa. Wanajeshi wa Mali wanasema kwa upande wao kwamba waliondoka kwa hiari katika eneo hilo baada ya siku tatu za mapigano. Na pale nchini Kongo tunaambiwa kwamba mlipuko wa ndui ya nyani umeua zaidi ya watu 400. Mamlaka imetia wasiwasi. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wataalamu wa afya wana wasiwasi kwa sababu idadi ya wagonjwa wa ndui ya nyani ambao pia huitwa monkeypox inaongezeka. Zaidi ya wagonjwa takriban 11,000 wamerekodiwa na watu 450 wamefariki. Kati ya mikoa 26 ya Kongo, 25 imeathiriwa na ugonjwa huo. Pia unaendelea katika nchi ya jirani ya Burundi na hivyo kuongeza hofu ya kuibuka kwa aina mpya zaidi ya virusi hivyo. Hapo awali wagonjwa waliambukizwa na wanyama walioambukizwa, lakini aina mpya ya ugonjwa huo huambukizwa kati ya binadamu. Nchini Kongo, katika mkoa wa Equatoria Magharibi ndio ulimeathirika zaidi, na anabainisha msemaji wa serikali Patrick Muyaya. Anasema watu wana wasiwasi kwa kweli, anaelezea Dr. Chris Kasita anayehusika na shughuli za kukabiliana na ugonjwa huo wa ndui ya nyani, yani monkeypox nchini Kongo. Tuna zaidi ya taarifa karibia 800 kwa wiki ya mlipuko wa ndui ya nyani. Serikali imeamua kuweka utaratibu ili kwa pamoja tujue namna ya kukomesha janga hili ambalo linashika kasi kwa sasa. Kwa mujibu wa Dr. Kasita, anasema wananchi wanapaswa kukubali na kuelewa kwamba ugonjwa huo upo na upo kweli. Naomba wananchi wachukue hatua na tahadhari zote ili kukomesha ugonjwa huo, kama sivyo kukomesha kabisa mlolongo wa maambukizi kote nchini.
Ikiwa nchi mbili tayari zimeathiriwa, inahofiwa kuwa janga hilo litaendelea hadi Sudani Kusini na Sudani Kaskazini, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Congo Brazzaville, Angola, Zambia pamoja na nchi zingine. Kati ya mikoa 26 mpaka 25 tayari imeathiriwa nchini humo, anakumbusha Dr. Masita. Na Afrika Kusini hivi karibuni imeripoti wagonjwa 20 ikiwa ni pamoja na vifo vitatu. Mnamo mwezi Julai 11, shirika la afya duniani WHO lilionya juu ya tishio la afya ya kimataifa inayosababishwa na ugonjwa wa ndui wa nyani. Shirika hilo la Umoja wa Mataifa linaelezea wasiwasi wake kuhusu kuzuka kwa aina mpya ya virusi hivyo hatari kabisa katika maeneo ya Kongo. Na tukiwa bado tuko hapo hapo Kongo, tunaelekea katika maeneo ya Beni kule ambapo tunaambiwa kwamba shambulio la kigaidi limesababisha vifo vya watu kadhaa katika hifadhi ya taifa ya W. Walinzi watano wa mbuga na wanajeshi 7 wa Beni wameripoti kuuawa wakati wa shambulio lililotokea usiku wa kuamkia leo hii katika hifadhi ya taifa ya W kaskazini mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa shirika la kiserikali la African Parks la Afrika Kusini linalohusika na usimamizi wa mbuga katika bara la Afrika zikiwemo zile za Benini. Mazingira mashambulio yametekelezwa karibu na mto wa Mekros bado hayajajulikana. Idadi ya wanajeshi waliouawa bado haijulikani wazi katika shambulio hilo lililotokea kaskazini mwa Beni katika hifadhi ya taifa W. Wanasema usiku wa Julai kuamkia Julai 25, tathmini ambayo kwa sasa ni mada ya takwimu zinazopingana. Baadhi ya vyanzo vya kuchapishwa kwa taarifa kwa vyombo vya habari vya African Parks vimezungumza kuhusu askari watatu waliofariki na kutambuliwa rasmi, lakini tathmini iliyotolewa na shirika lisilo la kiserikali la Afrika Kusini wanasema ni nzito zaidi. Kulingana na shirika hilo, walinzi wake watano wa mbuga pamoja na askari 7 wa Beni wameuawa na magaidi hao. African Parks inabainisha kuwa itatambua miili ya askari wake waliouawa. Shirika hili pia linaahidi msaada wake kwa familia katika wakati huu wa huzuni. Kwa mujibu wa habari zetu, wanasema wanajeshi walinusurika katika shambulio hilo huku wengine wakitoweka. Kulingana na uchunguzi wetu, magaidi hao walifika kwa pikipiki kisha kulenga mitambo ya mawasiliano iliyokuwa ikilindwa na wanajeshi pamoja na walinzi wa mbua. Hii ilikuwa ni athari kwa lengo lao. Tunapata habari kwamba mkuu wa jeshi la Beni ameamuru kujibu mashambulizi mara moja. Wanajeshi wake wamekuwa wakirandaranda katika maeneo yanayoshukiwa kuwa ni maficho ya magaidi.